Bila shaka kama nilivyokuahidi kwamba tutakuwa tukirejea katika mustakabali wa taifa kuhusiana na mengi ambayo yanaendelea humu nchini siku chache kabla hatujaingia katika uchaguzi mkuu, sio uchaguzi mkuu bali chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa katika maeneo kadhaa humu nchini. Na wakati ambapo tume ya IEBC tayari imeanza shughuli ya kusambaza karatasi kwa ajili ya maeneo ambayo yanatarajiwa kuwa na uchaguzi huu. Lakini hiyo jana Rais William Ruto alihutubia taifa kuhusiana na yale ambayo amepiga hatua kwake miaka mitatu baadaye, na zaidi ya yote alitoa kauli ambazo zinaashiria mahali ambapo tunastahili kwenda kama taifa. Cha mno ambacho wengi wa Wakenya wangependa kuelewa zaidi ni pamoja na jinsi ambavyo alielezea shughuli ya ujenzi wa miundo misingi na fedha ambazo zinastahili kukarabati miundo misingi mbalimbali humu nchini, kima cha shilingi trilioni 5 kwa ajili ya miundo misingi ambayo amezungumzia, na zaidi barabara ambazo zinastahili kupanuliwa na kuwa barabara ambazo zinakimu mara mbili maeneo mbalimbali. Zaidi anasema ni kilomita 2500 ambazo zinatarajiwa kupanuliwa na zinginezo zaidi ya kilomita 28,000 katika barabara nyinginezo humu nchini, akiashiria kuwa wiki hii ama wiki ijayo ni kitu ambacho anastahili kuanza uzinduzi wa ile barabara ya Mau Summit Rironi. Ni kitu ambacho wengi wa Wakenya wanajua kuna faida. Lakini wakati ambapo alizungumzia hilo, pia kuna swala la SHA ambalo Rais William Ruto aliashiria kwamba Kenya itawekeza zaidi haswa kwa wale ambao ni wagonjwa walio na maswala ama wanaokabiliana na saratani. Kwa kile anasema bima ya SHA inastahili kuongezewa kutoka shilingi 500,000 kama ilivyo kwa sasa hadi 800,000, na ni kitu ambacho kinaanzia ama ni swala ambalo linaanzia kutekelezwa Disemba mwaka huu, ambayo ni hatua kubwa kwa wale ambao ni wagonjwa wa saratani. Bali na hilo, kuna swala ambalo linahusiana na kilimo na biashara, na zaidi akisema kwamba hatuwezi kuendelea kutegemea mvua. Hiyo jana akiashiria kwamba tutapata zaidi ya mabwawa 50 ambayo yatasaidia katika kukimu kilimo biashara na pia mahitaji ya chakula humu nchini kupitia unyunyuziaji maji mashamba. Lakini wakati ambapo pia Rais William Ruto anazungumza, kuna wale ambao wanakosoa yale mazungumzo yake na mpango wake kwa kile anasema ni kwamba hayawezi kutekelezwa hata kwa miaka 10 ambayo ameafikia, na wengine wakimtaka kutowafinyilia wale ambao ni wafanyikazi wa serikali kupitia kuchukua zaidi mengi kutoka kwa ushuru, na ni kitu ambacho tutakuwa pia tukiangazia siku hii ya leo. Lakini pia Rais William Ruto aliashiria kwamba ushirikiano wa kibinafsi na mashirika ya serikali ni kitu ambacho kitakuwa kikisaidia pakubwa. Kwa lugha ya Kizungu wanasema private public arrangements ndizo kitu ambacho kitasaidia katika ujenzi wa miundo misingi hiyo. Baadhi ya yale pia alitaja ni pamoja na uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta ambao wanasema kufikia sasa unahitaji kukarabatiwa kufikia kiwango cha viwanja vingine ambavyo ni vya kimataifa kwa wale ambao wamesafiri. Na pia anasema sio hilo tu, wataweza kupanua kama serikali ile standard gauge railway kutoka mahali ilipofikia na kuingia mpaka taifa la Uganda kule Malaba boda. Hayo ni baadhi ya yale aliashiria, lakini wengi wa Wakenya wana maswali. Japo Rais William Ruto anasema kuwa haitakuwa rahisi, lakini tunastahili kukaza kamba. Katika mustakabali wa taifa siku hii ya leo ninazungumza na Justus Juma, karibu sana studioni. Na ninajua wewe ni kiongozi wa chama.
Elizabeth Mutuku. Yes, mimi ndio kiongozi wa chama cha Justice and Freedom Party, chama cha uhuru na haki Kenya hii.
Chama kipo ama?
Na tunataka uhuru. Leo hii mambo ya Ruto lazima tuiangazie vizuri.
Tutajua kama ni uhuru ama ni unataka kucriticize tu. Na pia yupo Joel Oluoch, wakili, karibu sana.
Asante sana.
Na pia yupo Eric Mungai ambaye ni mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi, karibu sana studioni.
Asante.
Nitaanza kwa kuuliza nyinyi wote mlisikiza Rais William Ruto hiyo jana Ningependa kusikia kwa dakika moja kila mmoja jinsi ambavyo anafikiria kuhusiana na hiyo hotuba. Rais William Ruto alisema, "I know it's very ambitious, lakini inawezekana." Nitaanzia kwako, Eric.
Asante. Nafikiri kila mtu anapoenda mawindoni ana matarajio, na kwa wakati mwingine unapofika kule pengine una matarajio utamshika swara, lakini huende ukafika kule ukarudi na tuseme chindi ambaye ni squirrel. Ni nyama bado, isipokuwa haina ule ukubwa ambao ulitarajia, lakini bado ni nyama. Na nilipomsikiza rais anaposema ya kwamba nchi ya Kenya mahali tupo ni third world, na ana matarajio ya kwamba tunaelekea first world, ni kama kuwinda. Mahali ambapo tupo tunatarajia ama tuna matarajio ya kwamba tutaweza kuendelea mbali na kufika ile first world. Lakini pia ile first world ina changamoto zake ambazo nafikiria aliziguzia, na matarajio yake ni makubwa wakati ambapo anasema tuko na agenda ya 5 trillion. 5 trillion ukihesabu sufuri ambazo zipo kwa 5 trillion, hata kwa mwananchi wa kawaida si figa ambayo ni inaeleweka hata kwa akili. So niseme alijaribu sana. Niliona hata alipohutubia kwa muda fulani ilibidi amechukua handkerchief kidogo, alitoa machozi wakati wabunge walipomwashiria wakamwonyesha ya kwamba safari wataendelea pamoja. Nikajiuliza ya kwamba wale wabunge kwamba safari yao pia kama itaendelea two term ama itakuwa one term. Kwa hivyo ni hotuba ambayo kwa maoni yangu ilikuwa na uzuri wake na ilikuwa na changamoto zake, na nafikiria tutaendelea kufafanua tunapoendelea kuzungumza.
Kwako wakili.
Elizabeth, asante sana kwa kunialika hapa leo na utaniruhusu niongee kwa Kiingereza.
Unaweza kumix kidogo.
But with the State of the Nation address, this is something that is provided for under Article 132 and in conjunction with Article 10.
Yeah.
So the only thing that the president did was to mention that. But the rest of the things were just comedy.
Aha.
Yeah, there's whatever it is that the president was saying is super ambitious and too hopeful that Kenyans don't need right now. We don't need hope. Kenyans have the talent that is needed to achieve all this that they can achieve. The problem that Kenya has is good leadership. That is what is missing in our governance structures. We've had misuse of public resources because these are the things that we'd use. These are the bullets that we have for this fight. Public resources are what are needed to make sure that all this ambition that the president is talking about is achieved. But if they keep on misusing public funds, you see now we have almost 5 by-elections that the country is going to spend almost, I don't know, is it 500 million or something? But these are self-induced by-elections where the president just comes in and takes a sitting MP and then appoints him to the cabinet so that a by-election is done. That is wastage. Why would you do that? Even if someone is, because we have, Kenya has a great talent, and a lot of us are seriously learned that can occupy those positions. So how would you go and take a sitting MP that was elected by their people, then appoint them to a cabinet position, then you come back and do a by-election with the public, the people's money, without their opinion of you appointing? Such things are wastage. We have provisions of Article 201 of our Constitution. They're giving the citizens a lot of burden because they don't audit these things properly. There's a lot of things that our government need to learn. Saa hii hatuko katika kutoa manifesto za campaign. Hiyo kitu president alikuwa anafanya, in fact that was the most boring speech I've ever heard, apart from the one that I heard from Trump of the State of the Union address, yeah, the United States, I think 3 months ago. I can't upload mediocrity. We need to do a lot. This country is not a joke. This is not a place that you just come and misuse the intellect of people. You don't just come and, come on, Mr. President, you need to do better. Who even writes your speeches?
Hakuna kitu ambacho uliona katika hotuba hiyo.
I didn't get anything that could suffice, anything that for me could convince me that we are heading to a first world country. There's nothing. What the president gave us there is just his thought. The former Chief Justice said is a wild goose chase. The current Chief Justice. Everything there is just a wild goose chase. The president is not genuine on whatever it is he's saying. The president is there trying to tell people how maybe good he can read or trying to show how intellectual he is. But there's nothing genuine there he's saying. Everything he's doing is just doing for the sake of publicity stunt or something.
Wakati unasema the president is not genuine, ni kipi ambacho ulisikiza ndani yake ukaona?
Yes.
Manake alielezea kwamba ni kweli hatuna hizi pesa, but we can do PPPs kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na tunapata hii miundo misingi.
Yes. The president is telling us that in this is short term, he wants to dual 21 roads. 21 roads. Dualing 21 roads. And you take, for example, from Naivasha to, there was one from Naivasha to, there was one from Malaba, from Kisumu to Malaba. Dualing such a road, it's a lot of kilometers. And you come again and tell us that in this your short span as a president of this country, you want to do that. Or do you just want to launch them for optics, as what we've been seeing? Because the president goes to the eastern region, the Makueni, no, Machakos. And then he goes and launches a road. And then they come and give us excuses that after launching a road, it takes a lot of logistics to come and do the disparaging. We have to pay contractors and all that. Why are you launching it if you're not ready to do it on site? The purpose of launching a road is you launch it today, then the execution process starts tomorrow. You start digging and tilling that place tomorrow so that we can have the roads. Why do you do things for optics?
Remember tumeanza securitization of our funds na wakasema hiyo ndio mwanzo.
Yes.
Shikilia hapo, tutaingia katika hilo swala. Niruhusu nimlete Justus Juma. Najua pia wewe ulisikiza, sijui ni kipi amesema yeye hakuona chochote isipokuwa kwamba hili ni kitu ambacho kina, ama hiki ni kitu rais amepewa kikatiba, full stop, hakuona kingine kulingana nao.
Na methali inasema mto usiosahau chimbuko lake haukauki. Na rais akisahau wananchi wake, Na methali nyingine tunasema ya kwamba maneno matamu pia yafanya nini? Hayapikwi. Unaweza zungumza mambo ya matamu, lakini ukifika jikoni kwa kupika mambo ni tofauti. Na wananchi wenzetu, tuzungumze ukweli kuhusu nchi yetu. Najua rais ametoa hotuba akisema uchumi imekuwa. Anasema ya kwamba maisha yanakuwa bora, na anasema mageuzi yanakuja kwa kazi. Lakini wananchi wanajua kuwa hali halisi ni tofauti kweli. Juu ukiangalia hawa wakulima, tuseme sasa wakulima wenye nasema, tuseme wakulima wa kahawa, tuseme wakulima wa chai, tuseme yule mwana bodaboda hapa chini, mama mboga. Juu tukisema ya kwamba uchumi inakuwa, uchumi inafaa kukua nawe hata wewe ukiwa hapa Elizabeth.
Yes.
Unastahili kusikia kwa mfuko yako ya kwamba uchumi inakuwa. Na tukizungumzana ukweli, unasikia hivyo?
Maswali ambayo Wakenya wanauliza.
Jibu ukirudi kwa Wakenya unapata kweli ni tofauti na maneno matamu yanayotoka kwa rais wa leo wa UDA,
Manake Rais William Ruto anasema kwamba uchumi umekuwa kutoka 115 billion shillings to 136 billion, ni sio shillings, dollars GDP
ambayo ukizilinganisha na data zingine yenye tunasema katika lugha ya Kimombo check finding or fact checks, unakuta ya kwamba mambo zake ziko inconsistent. Anasema maziwa imekuwa mingi, lakini ukiangalia Kenya Bureau of Statistics, ukiangalia standards wengine wanasema imeenda.
chini.
Anasema productions, amesema mambo mingi yenye ukiangalia ukifact check zote unakuta ya kwamba ziko inconsistency.
Na ndio maana tunasema ya kwamba kama mtu haitaki kukauka, unastahili ya kwamba ya kwanza ukumbuke your source, your well, ambayo ni wananchi. Na sisi kama Justice and Freedom Party kuna maoni na advice yenye tumepatia ndugu yetu Rais Ruto, na mahali penye angeanza nayo ni kurekebisha na kurudisha haki. Kuna eneo zenye zimezidisha ukosaji wa haki katika nchi yetu, sana sana kwa wanaofanya kazi. Tumewambia kwamba hufai kutax mshahara ya mtu, wage earning. Tafuta mshahara kwa vitu kama viwanda, Tafuta mshahara kwa infrastructure, tafuta mshahara kwa exports and imports, unaona vitu kama hivyo. Lakini sasa wewe na mimi saizi nikuje hapa, jasho langu tuseme TV47 nikitoka hapa pengine watasema Juma, chukua kama mafuta kidogo, uligharamia kuongea sana, Tunashukuru. Ama Ruth, Elizabeth amechapa kazi, unaamka asubuhi na usiku, na unaona wavuvi wanalala usiku mzima, isn't it? Na ni jasho lao yenye hata wewe ili upate hii skill yenye uko hapa hukuipata bure, serikali haikufundisha bure. Leo wanafunzi wanalipa karo, na baada ya yeye kuhitimika na kuingia katika nchi, kupata kitu ya kutafutia watoto wake ama naye apate chakula, serikali imeweka kitu chenye tunasema income tax, ambayo sisi kama Justice and Freedom tumesema ni si halali, sio haki. Kuna nchi wengi wenye hawalipishi wananchi wao income tax. Enda hapa UAE, enda Qatar, enda Bahrain, Bahamas, hakuna kitu kama income tax.
Ila watu wao sio wengi kama sisi.
Na hiyo angalia pia hizo nchi kwani zimezambaratika. Uchumi yao iko kiwango gani? Wanakuwa ama wakui. Iko policies yenye mtu akisema, ndio maana anasema maneno matamu hayafanye nini?
Hayapikwi, umesema vile.
Haipikwi, kwa sababu unaongea, lakini tukifuata minendo yako, tumuulize sasa, ndio unataka kujenga hivi barabara, umesema 5 trillion, utazitoa wapi? Hivi 5 trillion amesema sovereign fund. Sovereign fund unajua ni nini? Juu hakuna uchumi itakuwa kama haufanyi kitu tunasema kujenga viwanda, kama you're not producing. Juu ukiproduce ndio utakuwa na uwezo ya kuexport. Na export yenye mtu ana export ndio inasaidia yeye tena pia kulipa deni. Tunapoongea leo, Kenya imefika kiwango yenye kuna deni imepita ile hali yenye Uhuru aliwacha. Kibaki alipokuja alituacha na deni ya kitu kama 1.8 trillion, lakini ilikuwa manageable ukilinganisha na ile total mapato yenye tunapata yote katika nchi, bado ilikuwa hapo kitu kama 50% of our total revenue ambayo ilikuwa friendly and manageable. Haya, Ruto na mwenzake Uhuru walipokuja hapa wakaipandisha from 1.8 trillion wakairusha mpaka 8.5, actually 8.9 trillion.
Mpaka mahali tupo sasa.
8.9 trillion ni kama mara saba ya ile yenye Kibaki ali na bawacha tena. Sasa Ruto mwenyewe saizi ameifikisha, inafika kitu kama 11, 12, kitu inafikisha 12 trillion.
Ila President William Ruto alisema jana categorically, Mr. Justus Juma, ni kwamba we cannot continue borrowing. Hatutaendelea kukopa ndio tuweze kufanya maendeleo ambayo yanahitajika.
Na amefanya nini? Kwa sababu yeye tangu aingie
Na ndio maana anasema yeye ameamua kuchukua msimamo wa PPPs kuhakikisha kwamba anasaidia katika kuhakikisha kwamba tunapata ile let's ask ourselves one question.
no udanganyifu, Elizabeth.
Tunahitaji maendeleo, hatuhitaji?
Udanganyifu, kwa sababu ukitaka maendeleo kwanza, hakuna nchi yenye inaweza kopa ikakuwa huru kiuchumia. Ili ukuwe huru lazima uproduce katika lugha ya Kimombo, na ili uproduce lazima uwe na tax zenye ziko friendly kwa viwanda.
Na huyu ukimwona yeye anafanya the opposite. Anavunja, actually maviwanda zinafungwa zinaenda nje. Na hii hapa anakuambia ya kwamba tunataka tufanye nini? Tuwe huru. Policies zake yeye mwenyewe ni contradictory. Akikuja nini ya kwanza amefanya? Saizi debt burden yenye tuko nayo kama nchi yetu imefika 70%. Ile mapato yenye tunapata kwa mwaka 70% yote inarudi kwa deni. Na wacha kwanza ukichunguza hizo deni utapata 30% ya hizo deni yenye yako nazo zote ni interest ndio unalipa peke yake, yenye huyu rais yeye mwenyewe haku negotiate. Na anakuja na kuambia hapa anataka kujenga viwanda ama anataka to produce ili nchi yetu iwe first world. Policies zake ni contradictory, na hapo ndio udanganyifu yenye stahili kufanyika na tunastahili kuangaza na tuambie wananchi ukweli.
Niruhusu nimshirikishe Eric. Eric, ulimsikiza Rais William Ruto. Actually, yeye kulingana naye ni kwamba uchumi umekuwa pakubwa kutoka kiwango cha shilingi bilioni 115 za dola hadi bilioni 136, na anasema ni naysayers ambao wamekuwa hawafurahii kile ambacho hatua ambazo wamepiga. Na zaidi Rais William Ruto anasema kwamba tunajikakamua kuhakikisha kwamba bali na kukopa kuna the 5 trillion ambitions nini zake ambazo ni za kujenga infrastructure katika taifa hili. Ila yeye anasisitiza kwamba ni kupitia ushirikiano wa makampuni na washirika binafsi na Kenya, kama ilivyokuwa kwa Adani, mradi ambao ulipigwa marufuku miongoni mwa wengine. Kumbuka kuna mswada ambao ulipitishwa wa Enterprises Bill wa mwaka 2025 ambao wanatarajiwa kutia sahihi uwe sheria, na ni mojawapo wa yale ambayo yatamsaidia zaidi katika kupiga hatua. Inawezekana?
Niseme ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani, lakini nisisitize na niseme ya kwamba mwaka wa 2022 Agosti, Tuesday, Wakenya wengi nikiwa mmoja wamo, tuliamka asubuhi tukakwenda sokoni. Kwenye soko tukapata kuna watu wanauza wanyama tofauti tofauti, na lengo letu ilikuwa ni kwenda kununua mbuzi. Na wakati tulifika pale, Wakenya wengi wakaona ni bora wamnunue mbuzi mmoja. Ila wakati tulipofika chumbani tukapata ya kwamba yule mbuzi kidogo anafanana na fisi. Na ikafika mahali tukaanza kujiuliza kama yule mnyama ambaye tulirudi naye nyumbani ni mnyama ambaye sisi kama wananchi tulitarajia. Huyu mnyama ambaye tulinunua tulielezwa vizuri ya kwamba ni mnyama anaitwa bottom up, na walipochukua uongozi wakaubatiza ikaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda, yani wanaita BETA. Lakini swali ambalo tunajiuliza is hiyo better, is it making our lives better? Kwa sababu kwa mkono mmoja wale ambao wanafanya economics wanasema ya kwamba uchumi umenawiri. Ukisikiza pembe zote za nchi, wananchi wanalia ya kwamba hakuna kitu mfukoni. Yaani ikawa ni kwamba ile bottom up ilikuwa ya kutoa fedha kutoka kwenye mfuko na kuzipeleka pale juu. Wajua wakati unaenda, kuna wakati mwingine nikiwa peke yangu na keti chini natazama, kuna tribe moja pale Tanzania inaitwa Hadzabe tribe, na wakati mwingine wanaenda kuwinda na wanatumia mbwa, na kuna wakati mbwa inakuwa ndo ya kwanza kushika mnyama, inakula mnyama kabla ya wawindaji wenyewe kufika. Na nafikiri hii serikali tatizo kubwa ambalo lipo ni kwamba kuna muwindaji na kuna wale Uhuru waliposema ya kwamba tukila nyama wengine wanameza mate. Kwa sababu gani? Ukiangalia mfumo wa SHA ambao rais alizungumzia jana na kusema ya kwamba utakuwa unasimamia matibabu ya saratani. Ule mfumo wa SHA tulinunua bilioni zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo pale tuliweza kuwekeza pesa ambazo sasa hivi ukienda hospitali utapata watu wanalia ya kwamba system ambayo tulinunua kwa zaidi ya bilioni 100 ina tatizo. Ukipiga kelele wanasema hapana, yule ndugu pengine ni wa ule mlengo mwingine, ndio kisa na maana anapiga kelele. Kwa sababu ukienda hospitali zetu genuinely watu wanalia kwa sababu ya mfumo wa SHA. Mimi mwenyewe sasa hivi nikakupatia simu yangu, niko kwa group kama 5, watu wanachangisha fedha kwa sababu ya saratani, wanachangisha pesa kwa sababu ya dialysis. Lakini kwa upande mwingine unapoangalia ule mustakabali, unaona ya kwamba SHA inafanya kazi. Sasa kidogo mimi nafikiri pengine mimi ni wazimu. Pengine mimi ni wazimu kwa sababu itakuwaje kunasemekana hili kwa upande mmoja, lakini ninayoona ni tofauti.
Wakati unasema vile, Rais William Ruto hiyo jana katika swala la SHA alisema kwamba inastahili kuanzia Disemba tarehe mosi kwamba wale ambao ni wagonjwa wa saratani na ambayo sasa imekuwa mojawapo ya magonjwa ambayo ni changamoto katika taifa hili, itaongezewa mgao wake kutoka 550,000 mpaka 800,000 kidogo ndio kusaidia kwa wagonjwa ambao wengi wanapitia hilo swala la saratani. Ninajua kwa upande wako na wengine, ila kuna wale ambao wanasema SHA inafanya na imewasaidia. Wakati mmoja nikizungumza na katibu wake ambaye ni Olunga, alisema kwamba ni mwanzo huo umejiandikisha, ndio kutoka pale uwe unaweza kutibiwa, tofauti na wengi wa Wakenya. Utampata mtu ana SHA lakini anataka kutibiwa, hajajiandikisha.
Wajua kuna mambo mawili. Ni kweli ni lazima ujiandikishe kwenye SHA ili uweze kupata manufaa ya SHA. Hayo hatupingi, na itakuwa ni upumbavu ya kwamba unatarajia kutibiwa kwenye SHA na haupo kwenye ule mfumo. Kwa hivyo hilo ni swala moja. Swala la pili ni kwamba umejisajili, umeugua, umeenda hospitalini. Tarajio yako na familia yako ni kwamba SHA itaweza kugharamia kiwango fulani cha matibabu. Lakini wakati unaambiwa system iko chini, ama unakwenda hospitalini, hospitali inasema hapa unalipa cash, hatukubali ule mfumo wa SHA. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema hospitali inakueleza, nakumbuka unaugua, lakini hospitali inakueleza wakati ni kweli umejisajili, lakini wakati sisi tunakwenda kwenye SHA kudai haki yetu, sisi hatulipwi. Na kwa sababu hatulipwi ama malipo yanachelewa, basi hatuwezi kutibu. Uliona mapadri wa Katoliki wakisisitiza serikali iweze kulipa madeni ya SHA. Nakumbuka kuna hata madeni ya NHIF ambayo wakati NHIF ilifungwa hayakulipwa. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ni kwamba ndiyo tunaelekea hii hatua ya kwenda Canaan ambayo ndiyo tunaita first world. Lakini kumbuka Mutuku, unajikuna mahali ambapo na mahali ambapo unafikia, kwa sababu kuna mahali ndio unasikia muwasho wa kujikuna, lakini kwa kweli huwezi kufikia.
Tujipatapo.
Unamuita rafiki yako unamwambia, hey, jameni naomba unisaidie hapa. Lakini saa zingine mnikitazama hii serikali ni kana kwamba wana hii Singapore lazima tufike kesho. Lakini kumbuka nchi ni kama ile mchezo ya relay, ile kukimbia ya relay. Rais Mwai Kibaki alikimbia miaka yake 10. Ukikimbia 10 unamkabidhi Joel, anakimbia yake 5 ama anakimbia yake 10. Lakini hauwezi fika wakati umepatiwa ile baton, unakamata, unarudi nyuma, na wengine wanaendelea kwenye wakielekea Singapore. Sasa mimi naona tatizo ambalo lilikuwa kubwa kwa hili serikali ni kwamba walianzisha vitu vingi ya fresh. Ni kana kwamba hakukuwa na serikali zingine hapo awali ambazo zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hivyo haya matatizo unayoyaona kwa wakati huu si kwa sababu serikali haijali, ni kwa sababu serikali iko na miaka 5 Ya kufanya hayo mabadiliko. Just imagine ni miaka mingapi ilichukua kufikisha NHIF mahali ambapo ilikuwa. Lakini sasa ugonjwa wako hauwezi kukubali kusubiri mpaka ile siku SHA itakuwa imenyooka. Kwa hivyo hapo kuna tatizo. Mimi ningeomba, saa zingine ni vizuri kuomba maarifa. Wajua, wakati mwingine unaposema jambo, serikali inaona ni kwamba wewe unawakosoa na hauhitaji kuwakosoa. Lakini mimi ningewaomba wawasikize Wakenya. Wakenya wanapolia na kusema ya kwamba mwiba unatudunga mahali hapa, wasiseme hapana, hayo ni masingizio yako. Wasikize na kuuliza, huo mwiba ambao unakudunga uko kwenye kiatu gani, tuweze kusaidia kutoa. Lakini haiwezi kuwa mimi nikilia naelezwa ya kwamba ni masingizio yangu na hakuna mwiba ulioko kwenye kiatu.
Unapewa ahadi.
Niruhusu nimlete wakili. Anasema kwamba tunataka kukua first world country kwa dakika ama kwa kipindi kidogo ambacho Rais William Ruto anaangazia, na ulimsikiza yale ambayo aliweka bare as a roadmap ya pale ambapo tunaelekea, na ninajua kuna kitu ambacho ulikuwa umeangazia kuhusiana na the 21 roads zenye anahitaji kupanua na zikuwe dualed, lakini pia Rais William Ruto anasema hizi pesa hazitatoka kwa mfuko wa Mkenya kupitia tax. Ni kitu ambacho tunaweza kushirikiana, na pia kumbuka kuna securitization of funds, fuel levy ambayo imekuwa ikisaidia katika ujenzi wa barabara. Na kumbuka waziri wa barabara na miundo misingi akisema kwamba wanahitaji 5 more shillings ndio waweze kufikia mahali ambapo tunahitaji.
Unajua, the first thing I still maintain is the president is still disingenuous. The president doesn't mean what he says, and he doesn't say what he means. He's telling us that we would need these 21 roads that needs dualling, and also we have others that needs expansion. And he's saying that he would need like 5 trillion to make this happen all at once. Well, that's a good budget. But he didn't tell us that all where, in as much as he told that money would come from securitization and securitization of, let's say, infrastructure, for these are things that will take time, because this is money that comes continuous according to, it's like a special purpose vehicle. It comes in continuity. So it is something that wouldn't come tomorrow, that would be having like a 1 trillion tomorrow to start all this. Okay? The mistake the president is doing is he is trying to give Kenyan hopes, the Kenyan citizens hope that we can achieve this. But he's not giving a clear roadmap on how to achieve it. He's telling you that, yes, we need roads. We need to increase our exports. I saw him talking about how Kenyans have been importing maize, rice, and cotton or something. And these are things, on the flip side, the Kenyan citizens produce. So why would we import again something that we produce? Why don't we maximize on what we produce and then we trade it locally to help us achieve what we want to achieve? Because if you are telling Kenyans that, again, you want to increase production of maize and sugarcane, and then in that sense, you have privatized a given, he said he privatized Nzoia and Muhoroni and another one. Yes. If you privatize most of these parastatals, you give ownership to a different entity. And with that different entity, they have full authority on what they do with what belongs to them. Okay? And imagine in this sense, like in the case of now us having Kenya Pipeline, having been privatized, it's in the process of privatization. You're giving up to public land. The thing that they're not giving, the information they're not giving to the public is, what is the context of this privatization?
Yes.
What do we give and what do we have to retain? Okay? What is the, in this, what is the percentage ownership that we give out? Okay? You're giving out Kenya Pipeline, KPC. If you give it out, You'll be privatizing all the assets of this company, this institution that has been in existence since some years post-independence. You'll be giving it out. You'll be giving land that belongs, and this is, you know, this is a government land. You'd be giving out this land, which is an asset of this company, to an institution that has complete private ownership to it. How will this thing help the normal Kenyan citizen? There's no way. This is why I keep saying the president is utterly disingenuous. He's just talking for the sake of I've read my WhatsApp here. Someone has told me that Wakili hapo umegusa President Ubamba Mafala. I don't know what that means anyway. I've just read it.
Kumbuka is the president of the country.
No, I've just
Na kuna wale wengi anabamba. Kuna wale hawafurahi.
read what I've been sent to. So it is very important that the president gives something that at least you could share with, and in that sense, you're talking to a myriad of people. People who once at one point believed in your agenda, people you read to a manifesto, which
Wakili, do you believe that we need development as a country?
we needed development as of yesterday. Yes, it is something that we need to have so that we can progress. Then the greatest question still stands, Yes.
ni wapi hapo basi tunastahili kutoa fedha za kufanya hii miradi? Kumbuka kama umekuwa ukifuatilia mawaziri wa fedha wakati ambapo wanazungumzia, ni kwamba kima kikubwa kinakwenda kwa mishahara na only a few, just a small percentage inabaki katika swala la maendeleo.
Yeah. Yeah. Yes.
Rais William Ruto sometimes anajipata katika njia pana na serikali yoyote, sio hii yake peke yake. Manake ana balance equation ya nyinyi pale mnamwambia hapa tunahitaji, na upande huu mwingine pia wapo wa Kenya. Akijaribu wakati mwingi ameuliza ni mkijaribu ku make a move, watu wako kotini, wengine kama wewe na wengine wanazungumzia hili. What is the way forward? Manake we all agree kwamba tunahitaji development and also we need him to cater for other.
Yeah. Yes, that is true. I started by saying there's a lot of wastage in government, a lot of wastage. There's a case in court by my friend Soyinka Lempa and Katiba Institute that is trying to deject the group of advisors that the president has. For example, someone like Makau Mutua, who was appointed by the president to be his advisor and in a broad-based arrangement. First, the process was not done in a legal manner because there was no advertisements and it was not placed in public domain so that people could decide and all that. That is procedure, standard procedure of that was not done. And this individual is paid 924,000 per month, okay? He's paid 924,000 per month, and he's only one person. Others, I think two others were also part of the advisory team, and he has also other special advisors in his cabinet. So the thing I'm saying, if the president means that he wants to bring development to the people, let us first cut wastage, okay? You don't need 10 advisors. For what reason? Okay? Because even if you follow his speech, the entire 30-page speech that he read, it doesn't look like it was something written by a professional. I'm just speculating though. Yeah, I'm not saying that I'm sure. I'm just speculating. Yeah, it looks something that was just generated from somewhere. So you don't need communication experts of up to 9 individuals, advisors of up to 10 people to generate such a thing that is just hope. It's a lot of hopes and a lot of promises that comes year in, year out. That is something that you can just configure from your head. I was listening to President Duma Boko of Botswana the other day. He was saying that as the president of a country, I am the chief diplomat of this nation. If I am to go to another country or to represent my nation in maybe other fora, I would not need to be taken there by a convoy of 20 people, or by people, someone is trying to tell me this is where you should sleep, this is what you need to do. No, as a leader, I am there, I am more informed, and I know what is affecting my country and what is influencing it and what is needed to take it forward. I can go there and agitate for that myself. I don't need to be advised on how to do that, okay? Our president, I started by telling you, he has induced 5 by-elections that is costing this country up to 500 million. That is not money that is borrowed. That is my money that is cut from my salary. That is my money that is induced from my income. While we were having the affordable housing, let me just say this. I'm told it's helping people. I don't want to discredit that though, because some people are getting houses. But how did this thing come out? Affordable housing came out. First, the president said that we are bringing it out as a contribution. We would just request that we just contribute and then we build houses.
Okay.
Then now it transitioned, it flamoxed slowly like a caterpillar into a butterfly. Then now it's a levy and it's a tax that is now compulsory that you have to get it from someone's.
From your taxes actually.
Yeah, so that it can be contributed, it can be given to someone. Something he did not tell the public openly about. Okay? Sasa, yes.
Alisema he has an obligation kuhakikisha kwamba Wakenya wanakuwa na makazi bora. Hicho ni kitu ambacho alisema ni mojawapo ya maswala yenye amefanya akachaguliwa kama rais siku hii ya leo.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, lakini
Niruhusu kabla uendelee, ni mpishe mmoja wa wanahabari wetu kutoka Nyahururu atujuze mengi kuhusiana na Wakenya jinsi ambavyo wanafikiria kuhusiana na hotuba yake Rais William Ruto katika awamu hii ya mustakabali wa taifa.
Naam, Liz Mutuku, shukran sana. Nami hapa ninao tu baadhi wenyeji kutoka mji huu wa Nyahururu ambao vilevile ningependa kuwahusisha katika mjadala wa siku leo, tusikie wao wana mtazamo upi kuhusiana na hotuba ya rais katika bunge la taifa hiyo jana. Karibu tu ndani ya TV47, ukianza kwa majina tueleze, ulisikiza hotuba ya rais na wewe kama kijana unahisi kuwa hotuba hiyo imekuguza kwa njia gani?
Asante sana kwa majina, naitwa Obadia Kiprotich, najulikana sana kama mbunge wa Majenzi, na mimi kwanza ningependa kupongeza rais kwa kazi ambayo anafanya. Chini ya miaka 3 hatujawahi ona rais ambaye anafanya kazi kama vile Rais William Samoei Ruto anafanya, na tumeweza kuona mambo mengi ambayo imefanyika katika hii chini ya miaka hizi tatu. Tumeweza kuona kwamba rais akichukua ushukani tulikuwa na shida ya bei ya chakula. Bei ya chakula ilikuwa imepanda, bei ya unga ilikuwa imeenda mpaka shilingi 300, 230. Sasa hii tukiongea iko shilingi 130. Tumeweza kuona pia wakulima wameweza kupata fertilizers over 7 million bags zimekuwa distributed, na pia tuna matarajio kwamba kwa mwaka huu, mwaka ujao tunaweza kudistribute zaidi ya 12 million bags. So mimi kwangu mimi kama kijana ningependa kushukuru hii serikali ya rais kwa sababu vijana wameweza kufaidika sana. Tumeweza kuona hii affordable housing ambayo imeajiri zaidi ya vijana 400,000. Tumeweza kuona ICT hubs ambayo zimejengwa zaidi ya 270 kwa wards ambayo tuko nazo katika taifa letu la Kenya. Tumeweza kuona pia programs za vijana ambazo zimekuja mingi kama hii Nyota, tumeweza kuona ajira, tumeweza kuona Jitume. Hizi zimeweza kuajiri vijana ambao walikuwa wanarandaranda bila kazi huku kwenye street. Yeah.
Na hili swala tuliona kuwa hiyo jana pia rais aliweza kutoa ahadi zaidi. Wewe kama kijana, ni ahadi gani ambayo unaweza jihusisha nayo?
Mimi kama kijana kwanza, zile ambazo niliona rais aliweza kutoa jana ni cancer patients ambayo wamekuwa wakiumia sana. Umekuwa ukipata kwamba cancer patient anapewa package ya katika ile SHA ya 550,000 shillings, na rais ameweza kuahidi ya kwamba wataweza kuongezewa hiyo package mpaka shilingi 800,000 zaidi. So kwamba hiyo ni kusema kwamba wale watu ambao wanagonjeka kansa wataweza kutibiwa bila kuwa na shida yoyote. Pia tumeweza kuona rais ameahidi mambo mingi, mambo ya barabara, kutakuwa na dualling za barabara over 200 700 kilometers. Tutakuwa na hiyo Mau Summit Highway ambayo inaenda kujengwa. So mimi kwangu kama kijana ningependa kushukuru rais kwa sababu ya yale maono ambayo yako nayo, na pia ningependa kusema kwamba walimu wanateseka sana, na rais ameweza kuahidi kwamba Januari kutakuwa na uajiri wa walimu zaidi ya 20,000. Pia hiyo kwangu kama kijana ninaona itaweza kusaidia wale walimu ambao wamesoma, wamehitimu na hawajapata kazi.
Asante. Nawe bwana, ukikaribia tu hapa ukianza kwa majina, tulisikiza hotuba ya rais jana. Wewe kama mwenyeji mji huu wa Nyahururu, unahisi kuwa mambo gani ambayo yalikuguza katika hotuba hiyo?
Majina ni Dickson Manyara, mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Nyandarua. Nikiongea kuhusu hii hotuba ya rais, ningependa kuanza na kusema mimi kwa maoni yangu kama kiongozi na kama mkaaji wa tauni ya Nyahururu, Kenya haina bahati, ilipata rais ambaye ni rais wa ahadi, rais wa ahadi, na ako na maono ya upana, ile ana imagine anaweza kufanya maajabu, pengine atambuliwe ama nchi ibadilike, lakini plani yenyewe ndio shida. Tungependa kusema ile mambo alisema mengi ni kama yana contradict, yani haiendi kulingana na vile anasema. Ukiangalia kama hiyo mpango ya housing, nyumba ndio wamejenga, lakini zilikuwa zina mpango. Mahali zinajengwa hazisaidii watu, zinawekwa kona ya town, nawekwa magorofa zingine zimezidi. So mambo yake mengi ni iko na nia njema, lakini mpangilio ama ile kuifanyisha kazi, actualization of the plan, ndio inakuwa na shida kwangu. Yeah.
Kwa hivyo wewe kama kiongozi wa chama cha ODM, hakuna jambo ambalo unaona kuwa litaweza kutendeka chini ya uongozi wa rais?
Mimi nikiwa kiongozi wa ODM ningependa kuambia Wakenya, Rais Mheshimiwa William Ruto amebakisha kama miezi 10 ya kufanya kazi, ambayo mimi ningemuuliza awachane na hiyo mambo mengi ya mabarabara ambayo haitawezekana. Atengeneze mambo ya afya, apange mipango ya elimu iwe vizuri, na hii mipango ya vijana iwe ni kitu ambayo inafanyika, sio kitu ambayo ni kusema. Unapata vijana 2,000 ama 20,000, vijana ni milioni 6 ambao wanataka kazi. Tunataka mipango ya industry, tunataka kitu ambayo iko na maana. Hata hii manyumba alijenga ya affordable housing ingekuwa ni ile mambo ya nini, mipango ya industrialization, hiyo ndio ingekuwa mzuri kama ni mimi angeuliza. Lakini kwa vyovyote vile, kwa vile muda wake unakaribia kuisha, tunamtakia mema, tunataka afanye ile anaweza, lakini mingi ni ile hawezi, tukijua kwamba anaelekea kuondolewa na chama cha ODM.
Amesema kuwa ana mpango wa kutoa Kenya kutoka kwa third world to first world chini ya miaka kadhaa ijayo, na anasema kuwa hiyo itagharimu Kenya kima cha shilingi zaidi ya trilioni 5. Unahisi kuwa jambo hilo litaafikiwa?
Hakuna kitu kama hiyo. Kenya kuitoa mahali iko kuipeleka first world inataka president ambaye ako serious, mtu ambaye anaweza deal na corruption, afunge waizi, arudishe mali ya umma, ndio hizo inawezekana. Lakini yake ya kutuambia ati mpango ya trilioni 5 na hata moja hakuna, is just an ambition. Yeah.
Asante. Na Mutuku, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wenyeji kutoka mji huu wa Nyahururu wakitoa mtazamo wao kuhusiana na hotuba aliyotoa Rais William Ruto hiyo jana katika Bunge la Taifa. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongeza la kuregesha usukani kwako Mutuku.
Cheka hao ni Wakenya ambao wanasema kwamba wengine wana maoni kwamba Rais William Ruto amefanya vizuri tu, ila kuna wale ambao wanasema hawajaona chochote na kuwa ile ni ndoto tu na mipango, lakini hawajajua itatekelezwa kwa namna gani. Hayo ni maoni ya Wakenya pote pale ulipo. Kumbuka pia tutakuwa tukisikia sauti yako kwa 22047 mitandao ya kijamii hapa TV47 Kenya, YouTube, Facebook, Twitter. Kule tutahakikisha kwamba tunasoma maoni yako. Studioni nina wageni ambao tunaangazia hayo, Justus Juma, Eric Mungai na pia Joel Oluoch, wote kwa pamoja tukiangazia haya. Mmewasikiza hao wa Kenya, nilikuwa nakuja kwako wakili, tumalizie kisha tuelekee kwake Justus kuhusiana na swala hilo. Wengi wa Wakenya kuna yale ambayo wanataka, kuna yale ambayo Rais William Ruto anataka, lakini wakati mmoja Rais William Ruto alisisitiza kwamba I don't have to be popular, ninastahili kuhakikisha kwamba I make the country better.
He has to be popular. That is why he was elected, because he was elected there through populism. Okay? He went there to represent people's interests. He didn't go there to represent his interests. He went there, if people are hungry, if majority of Kenyans are hungry, he should attend to the plight of those who are hungry by finding a way on how they can get food on their table. If majority of major president in the country needs infrastructure, he should attend to that. At the moment, the country doesn't need a lot of infrastructure. Okay? We are told you should cut your coat according to your size. What is affecting the country Right now, one majorly is unemployment. That's number one. Number two, people are just angry. Hakuna chakula, watu hawana chakula. Oh, naona wanasema wamepunguza nini ya unga, bei ya unga kutoka 260 hadi 100. But if someone doesn't have that 100 shillings to buy it, what is the essence? You're not there to represent your own interests. The president is micromanaging everything, and it makes no sense. That's why he's saying that the ODM chair said that he is given up to 6,000 or 60,000 people who are aimed for employment. But the people who need employment in this country are over 6 million. Because right now our unemployment rate is up to 32%. That's over 6 million plus, okay? How would you manage this big number with how it is needed? You put your approach on one thing. That is now where I can allow the president to be unpopular. Just make sure that you do one thing. Kama ni kupata venye chakula ina nini, inafika kwa meza ya watu waliokupigia kura, fanya hiyo. Usiende upee mtu, ni kama mtu ako na njaa, wewe unakuja kupea yeye barabara. Inasaidia yeye na nini? That is, the president is misunderstanding the whole agenda of why he is the leader of this country. We have a lot of important things that the president needs to address, okay? And again, this is a bit aside. I heard that President Museveni said that the Indian Ocean belongs to him. That's why I've said this is a bit aside from what we are discussing. During the State of the Nation address, you need to inform the country about their security, because this is provided for in our constitution. I think it's Article 6, Article 6, the territory of Kenya. This is something that is provided for in our constitution. The territory of Kenya is every other boundary that belongs to this country, including the Indian Ocean. If a president of another republic claims the territory of your country, it is something that should not be just taken for sake. It is something that needs to be addressed, and you should assure your people who stay in that particular area, and not only that particular area, any patriotic citizen that belongs to this country, that that land still belongs to us. It is our property, and it is nothing that belongs to the other country that claims that it is theirs. In as much as even if you said it as a joke, there are some things we don't joke about. Things about territory. We saw when President Kenyatta the first, when Idi Amin Dada claimed that Nakuru towards the other side belongs to Uganda, Naivasha.
Naivasha.
Told them, alimwambia, if you want to meet Jesus, kuja. Come for that Naivasha.
Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho angekiangazia.
That is something that the president would have assured the republic that it is intact, this is our territory, and those are naysayers.
I heard Speaker Moses Wetangula the other day akiambia bunge kwamba ni Waganda ama ni Uganda ndo inatafuta kukuwa na war na sisi, lakini sisi we are very calm, hatuna hiyo time.
Unless nobody talked about war. Whether the president of Uganda was saying it out of excitement or out of content, whatever it is, their purpose is to come and they should come assure the republic that we are intact, this land belongs to us, and nobody is coming to take this land. Not to speculate issues of looking for who is looking for who. Nobody has... War, someone would say that now I'm taking my soldiers to Kenya to bring the Indian Ocean to Uganda. That is war, okay? But nobody has declared war in that precept.
But making such remarks, unadhani kuna shida?
Making such remarks, that's why the president should assure his people that this land belongs to us. And we are not going to accept any reckless speeches that someone is claiming that our territory is theirs.
Niruhusu nielekee kwake Justus. Justus, ninajua mojawapo ya masuala ambayo Rais William Ruto anasema tunastahili, na ninajua wengi wa vijana wamejipata katika tabu, ni swala la ajira. We have 65% of youth in this country, lakini ukiangalia kwa ajira About 40 something percent hawana ajira. Ila Rais William Ruto jana alisifia pakubwa Nyota program, Wi-Fi hotspots zenye zinahakikisha kuna digital economy. Anasema Nyota program itahakikisha kwamba 820,000 young people watakuwa wanapitia hii training na watapata ajira kuhusiana na hilo. Ila Wakenya wengi wanashangaa kuhusiana na swala hili la ajira, manake Rais William Ruto wakati ambapo alikuwa anakuja madarakani alikuwa amehakikishia Wakenya kitu ambacho atapambana nacho ni kuwa ajira kwa vijana na haswa taifa hili la Kenya.
Asante, Elizabeth. I hope you'll balance our time well so that we all have equal timing.
Ninajua mahali unaelekea.
No, I think it's a good advice to have. Yeah. Na tujue tunatumia Kiingereza ama Kiswahili.
Alishindwa Kiswahili kabisa.
Sasa ndio Kiswahili. Okay.
Anateseka.
Jua sasa watu wakizoea Kiingereza na tuko kwa Kiswahili pia inachanganyisha kidogo.
Ali declare from the beginning kwamba yeye alishindwa na Kiswahili.
But it's okay. Yeah, ni sawa.
Tunaongea tu usiku.
Nashukuru sana kwa engagement. Unajua kitiita tunaitika mwito. Yeah, and how you use that term.
Sasa tutamweka wazi kwamba aanze kujifunza Kiswahili.
No, hakuna shida. But how you balance
Tumpeleke kule Tanzania.
Tunaongea usiku.
yeah.
Hata hii usiku,
Niruhusu,
Takuazima kule Tanzania.
hata hii usiku.
mnajua mnakula muda wa Justus. Mnakula muda wake.
Hii usiku.
Well, as long as tutakuwa na muda iliyo sawa. Hiyo ndio najaribu kusema ndio.
Ehe, sawa.
Yes, lakini maswali yenye unauliza ni maswala nyeti kabisa kwa sababu mtu anaahidi ajira na ajira inatokea kupitia viwanda, na viwanda tulipo jipatia huru sisi wa Kenya, kuna viwanda vyenye tulijipatia sisi wenyewe. Kuna viwanda vya serikali, tunaziita
Parastatals.
parastatals katika lugha ya Kimombo. Na leo venye tunazungumza, ndio ukisikia mtu anasema PPP, Public Private Partnership, unaweka swali kubwa sana ya kwamba huyu jamaa anajaribu kuzungumza nini. Wakati Raila alipokufa, siku ile alitangazwa ya kwamba Raila amekufa, Rais ali sign bill, I think it was 9 of them. Na ukichunguza hizo bills vizuri, wakati watu wanaombeleza,
Muda wake kulingana na katiba ulikuwa umewadia wa kusaini.
well, zilikuwa na utata ambazo zingine zingerudishwa. Ndio maana tukitaka kusema ya kwamba tunataka kukua first world, definition ya first world ni nini? First world kuna uhuru ya usemi, eh? Kuna infrastructures zenye tusemi mambo za corruption, si ahadi. Unasema andiko inasema katika Proverbs 12:13, katika Kimombo inasema hope deferred makes the heart sick. Ahadi ya uongo inafanya mwili kukua na ugonjwa. Na kweli ukiona nchi ya Kenya inaumia, hii kuanza kuumia leo, imeshinda ikiumia. Na hizi vitu zenye wenzangu wanasema hapa si utani, ni vitu zenye ni ukweli kwa ground. Na pia tukitaka sasa ku analyze mambo ya rais, turudi tena kwa policy zake na tabia zake. Ukiangalia hizo bills, ya kwanza ilikuwa ni sheria ya ubepari wa umma, privatization bill. Privatization bill ni kuuza mali ya taifa kwa siri bila wananchi kujua.
Ni kuhakikisha ushirikiano.
Kuuza saa hizi sasa ipitishwe kwa bunge. Waziri anaweza uza mali ya umma yeye kibinafsi bila kupitisha kwa bunge ama kujulisha bunge, as long as hii bill imepitishwa na ameisign iko. Haya, ya pili ni marekebisho ya ardhi na tume ya ardhi, National Land Commission. Kufungua milango ya mabwenyenye na cartels kunyakua ardhi vipi? Saizi hakuna public participation wakati shamba la umma inauzwa. Haya, huyu ametia saini tena sheria ya Police Commission Bill ambaye kuwa usimamizi wa kiraia, polisi kujiendesha bila uwajibikaji sasa.
Venye sasa tunakuwa na mambo ya police commission na tunakuwa na public participation. Sasa hii sheria inafanya nini? Inaondolea wananchi, polisi wanapewa nini? Nguvu zao wao wenyewe. Sheria ya abiria wa ndege, wewe ulikuwa unasema ushuru kidogo, percentage ngapi? Hii sheria ukiangalia kimakini unapata inaongeza ushuru kwa raia, wakati wenye nguvu wanaruka bila kuguzwa. Haya, angalia sheria ya wanyama pori, Wildlife Bill, kubinafsisha urithi wa taifa kwa faida ya wachache. Saizi umeona sasa anapeana bila hata kuhusisha wananchi, anaenda anapeana, wengine wanapeana hivi. Na ukiangalia, ndio maana nikisikiza yeye akiongea, mimi nasikiza World Bank, mimi nasikiza IMF na standards zao anafit vizuri. Ukiangalia standards zenye wenye anasema anataka tufikishe tuwe world, first world ni first world standard ya World Bank. Na ukiangalia hizo sheria zote zinapinga hii policy yake ya kuwa first world. First world kuna freedom of speech. Kuna hii bill kuna sheria ya mtandao, cybercrime, yenye sasa inakubana huru ya kuongea wewe kwa kisingizio za usalama.
Ambayo kufikia sasa bado kuna kesi mahakamani.
Now watu inabidi sasa tukimbie mahakamani. Ndio maana tunasema kama mtu anasema ukweli anataka kukupeleka first world. Lakini zile bills zenye yeye anasign ni bills za kukurudisha karne zile zenye tulitoa miaka ngapi. Kwa hivyo Ruto however much na mwanya, unajua wakati Ruto alikuwa anachukua he was being sworn in a day before, chama cha Justice and Freedom Party tulikuwa na press conference na tulimwambia maneno manne. Ya kwanza tulimwambia ya kwamba aheshimu institutions. Ya kwanza ilikuwa ni pongezi, kwa sababu hatukuwa na njia nyingine ya kukuwa na rais kama leo bado yeye ndio rais. Anaweza amua tufuate sheria na tuishi katika sheria na civilization, na venye tumedelegate sovereign authority ya wananchi kwake, na tutaendelea mpaka awamu yake iishi. Na pia anaweza amua hakikishe institutions zinafanya kazi, ambao kweli sasa sisi kama Gen Z ama vijana ni bahati kwetu, kwa sababu demokrasia tumeshinda nayo imekuwa ni demokrasia ya populist, na imekuwa ni demokrasia ya kusifu watu na ya tribalism, na hata roho yake ipumzike pema peponi, kwa sababu hata sikusikia akitajwa jana, hata akiingia bungeni kusimama tu polepole, hata akumbuke ndugu yake Raila. Lakini ndugu yake Raila amekuwa bogeyman wa watu kutumia kukuwa tribal leaders na kukuwa populist, ambayo imekuwa pia changamoto kubwa sana kwa institution kuimarika ama institution kukua. Na kukufa kwake sisemi sasa ni mambo mzuri, but it's a blessing in disguise, ili sisi sasa tuanze kuguard institutions zianze kufanya kazi, tuzuie hii.
Ni kipi ambacho kilikuwa kimekuzuia wewe kuguard wakati ambapo alikuwa hai?
Well, mimi kama mwenye kinara wa Justice and Freedom Party tumekuwa kipao mbele nikipigania institution kukua. Atafuta BBI. Mimi ndio yule aliyekuwa petitioner wa 70 constituencies ili institutions ziheshimiwe.
Hivyo basi hauwezi kusema kwamba kuondoka kwake eti ni baraka, haiwezekani.
No, chenye tume
Hilo nalo kidogo hapo
wacha nieleze vizuri tupatane.
manake hata mimi mwenyewe kuketi hapa kukubalia kitu kama hicho nitakuwa nakosea.
Wacha nikueleze vizuri kama Kiswahili haikuingia vizuri. Chenye nasema ya kwamba Kenya iko na nafasi ya kuhakikisha that we have systems or a political democratic space ile inaongozwa na issues na institutions that functions, no longer populism and personism. Na tunaweza kutumia wakati hii yenye kuondoka kwa Raila ni imebadilika sana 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 tectonic plate ya siasa ya Kenya. Haitaenda venye ilikuwa inaenda. Hata umesikia mambo ya chama ya ODM wakiongea, haitaendelea venye itaendelea. Ndio maana nasema sisi vijana ni jukumu letu kusukuma gurudumu ya kuhakikisha institutions they are working.
Unaamini kwamba
Tusirudi tena kwa ile siasa ya tribalism, Ya tribal kingpins zenye wandugu zetu wamekuwa wakiperfect.
Ila kama alikuwepo na wakati ambapo hayupo, una nafasi hiyo hiyo ya kusukuma.
Na ndio maana nasema, ndio maana nakwambia, well, you don't want to wewe una stick kwa ile una stick kwa ile correction nimefanya ambayo ningedhani umeelewa.
Hamna kitu ambacho kinastahili. Manake inatisha sana kusikia hilo kutoka kwako.
Chenye nimesema hata nikaeleza kwa kimombo ya kwamba tuna nafasi sisi kama new generation ya kuhakikisha ya tumesukuma gurudumu ya issue driven democratic activities or habit. Tuhakikishe systems zinafanya kazi. Na moja ya adui katika demokrasia ya system kufanya ni inakuanga ni populism, personalism na ukabila. Na ili nafasi yenye tuko nayo,
Unaamini kwamba Wakenya wamekuwa kiasi kwamba Justus hawataingia katika tribalism? Manake saa hizi tunaona jinsi ambavyo siasa zinapigwa hata wakati ambapo nimeketi hapa. Can you categorically say kwamba Wakenya wamefikia nafasi ambayo wameondoka kwa tribalism, wameondoka kwa populism, wameondoka kwa mahali kwa kuchukua pesa wakati ambapo kama saa hizi kunafanya uchaguzi?
well, saizi venye tunaongea mambo ya ukabila, hata angalia venye rais alipokuwa anachagua kabineti yake, angalia hiyo component ya government yake, utaangalia utapata kabila moja iko mingi zaidi. Ukiona nini limkosanisha na naibu wa rais wake, wanasema mambo ya shares, bado ukabila. Na tunasema tuko na nafasi, na ndio maana siasa yetu sio ile. Siasa yetu ni kuhakikisha issue driven na functional institution. Juu mali institutions zina function, kunakuwa na accountability. Na mali kuna accountability, hapo ndio economy inakuwa. Ndio maana ukasikia ile semo inasema siasa mzuri, maisha mzuri, siasa mbaya. Na ili siasa iwe mzuri ni uchumi bora. Na siasa ikiwa mbaya, uchumi inazorotoka. Na hapo siasa mbaya ndio unapata corruption ina thrive. Na tuko na hiyo nafasi sisi kama generation, and get it that very clearly. Not celebrating the death of somebody, but the current political situation iko kwa nchi yetu ya Kenya ni a blessing in disguise for the new young, young coming generation. Ndio wasitene warudi kwa njia ya strengthening tribalism, strengthening populism na strengthening personalism yenye zimekuwa pingamizi kubwa ya ukuaji wa uchumi.
Wa taifa hili.
Kwa hivyo Ruto kama anataka kusema ya kwamba anatupeleka katika first world kutoka third world, anastahili kudemonstrate na policy zake na zile bills zenye anapitisha. Na zile bills zenye Ruto amepitisha inakuambia actually.
Yeye anapitisha ama ni bunge ambalo wabunge? Unajua, wakati mwingi nimekuwa nikijiuliza, Rais William Ruto ni kweli ana jukumu la kutia saini, lakini kumbuka kuna wale representative of the people in the parliament ambao ni wewe na mimi na wengineo tumewachagua kuwa.
Swali mzuri kabisa.
Na hapo ndio siku zote huwa najiuliza, hawa watu 300 na wamesema ndio na imefika kwa yule mtu mmoja, kwa nini hawa watu 300 na hawakusema?
Swali mzuri sana Elizabeth. Venye jana ukisikia wabunge wakiimba tutam, hawa wakuwa ni Sunday school, haikuwa ni mama mboga, ilikuwa ni bunge ya National Assembly. Lakini ukirudi kwa sheria yetu, uangalie jukumu la bunge na jukumu ya serikali ama executive na jukumu la judiciary. Sheria yetu imegawa mamlaka ya kila mtu. Mtu mwenye anafaa kufanya oversight kwa executive. Hizi vitu zenye rais alikuwa anasema, watu wenye wangekuwa wanafanya check, I mean, fact checks ni watu ni wabunge. Na jana walifanya nini? Wewe umeona wao ndio wana celebrate wakiimba nini? Hata wanaimba two term. Na wanaimba two term wakati sisi wananchi huku nje unaona tuko na swali mingi yenye hata ukiketi hapa umesikia pale mashinani.
Niruhusu nimlete Justus, not Justus, Eric, kuhusiana na hilo.
Mungai,
Mungai, umemsikiza akisema, na kuna kitu ambacho nimepick, japo kweli tunataka Rais William Ruto alete ajira kama jinsi ambavyo amesema, lakini pia siasa za kikabila ni kitu ambacho anasema tumeondoka kwake. Kabla sijauliza swali lingine, ni kitu ambacho hata katika uchaguzi mkuu ujao unaweza kusema genuinely Wakenya si wa kabila.
wacha niseme hivi, jambo la kwanza kabla niingie swala la ukabila, wakati mwingine nasema mgala muue, lakini haki yake mpe.
Haki mpe.
Hatuwezi sema rais kwa kusema kweli, kwa ile miaka 3 amekuwa uongozini hajafanya chochote, kwa sababu kurani nchi ni ngumu. Juzi nilipatiwa watu wachache sana niongoze.
Lakini wale watu maoni yao ni tofauti sana. Kila mtu ana maoni yake na ya kwamba maoni yake lazima yafuatwe na yatiliwe maanani. Nikakaa nikajiuliza, je, rais ambaye anaongoza watu milioni 50 ikiwemo daktari, sasa yeye akifanya hili tatizo, akifanya lile tatizo.
50.
Nafikiri ya kwamba hii kazi ya rais, hata hao ambao wanatafuta, si kazi rahisi. Nafikiri kwa wakati mwingi watu wengi wanapotafuta kiti cha rais wanatafuta ile mapambo, ile glory. Sifikiri ya kwamba wanaketi chini na kuhesabu gharama ya kuwa rais. Nafikiri wao wanaona ile cheska, wanaona ile kugawana tenda. Wakati serikali ilichukua uongozi, kuna jamaa anaitwa Riggy G alisema wakati walienda kwenye gara walipata hata panya wametoweka, kwa sababu kule ilikuwa ni njaa tupu, hakukuwa na chochote. Na hapa unavyoangalia nchi vile inavyoendelea saa hii, ni kweli hakuna fedha. Serikali inakopa mkono wa kushoto, inakopa mkono wa kulia. Ukiangalia ile wanaita supplementary, ukiangalia budget ambazo zinakuja sasa, kwa kusema kweli hata mishahara inalipwa kwa kukopa mahali ambapo tupo. Na mimi nakubaliana na rais, moving forward itabidi tutafute mfumo tofauti wa kuweza kufanya project, kwa sababu kuna sheria ambayo ina Public Finance Management Act inaeleza ya kwamba 30% ya budget inafaa kwenda kwenye maendeleo. Sasa imefika mahali ya kwamba hata ile 30% hamna, kwa sababu almost 100% inachukuliwa na mishahara na kwenda kulipa deni. Kwa hivyo nchi iko kwenye tatizo, na mimi mwenyewe nahitaji barabara ya kwenda mahali ambapo naishi. Jambo mimi ambalo ningependa kusema ni kwamba ni vizuri rais aweze kusawazisha ahadi anazopeana kwa watu na maneno na vitendo ambavyo anavyovifanya.
In short unasema aseme kitu ambacho anajua kinaweza
Kinaweza kufanyika. Asituahidi mambo ambayo hata sisi wenyewe tunaona kwamba hayawezi kufanyika.
Kwani wewe hauamini kwamba tunaweza kukua Singapore?
Mimi naamini kwa sababu hata Singapore wenyewe hata zaidi, lakini tatizo yetu ni moja.
Hata zaidi.
Umeniuliza swali la ukabila. Huu ukabila wetu ndio unafanya kidogo Singapore ndio ile pale, lakini kama vile baba alivyokuwa akisema kuna mamba mtoni.
Kanaani iko mbele yetu
Kanani iko mbele yetu, lakini tatizo ni mamba.
na manpa.
Na mimi nafikiri hawa mamba ni ukabila ambayo tuko nayo.
Actually kuna Mkenya ambaye ametuma ujumbe katika arafa moja, niruhusu nichukue hapa. WhatsApp iko wapi? Imepotea tena. Nilikuwa naangalia mtandao wetu wa WhatsApp na nikaona ujumbe mtu alikuwa amesema our greatest problem ni kwamba tunachagua viongozi who are clueless but they are in our tribes and we are happy with it.
It's very right, very right.
Amesema hiyo ndio shida yetu kubwa. Niruhusu jana nikiwa niko kule bungeni nikisikiza maoni ya wale viongozi, na hawa ni baadhi ya wale ambao tulizungumza nao kuhusiana na hiyo hotuba na jinsi ambavyo walikuwa wanasema.
Is implementation is on course. And we have been explaining about how the implementation is going on. One of the biggest items in the 10-point agenda was the devolution, funding of devolution. This is something we have been doing. For the first time you saw we had about 35 billion increase to counties, and we have committed to increasing that amount up to 450 billion, which was agreed. That is on course. On dealing with the victims of post-election violence and police brutality, you know that that is also on course, except that some people went to court and the courts are taking long to clear it or get it out of our way. Plus many other big ones which we see implementation is going on. So I don't think the president should speak about it all the time. What we know is that there are things that are already being implemented, and the president is committed to the implementation. So I don't think there should be an issue on that.
First of all, what the president is speaking about is Correcting the history of the things that have happened before. What the president is saying that in the past we have had privatization, and the resources from privatization have been plowed back to budget, and in the budget they end up being consumed by recurrent expenditure. The president is proposing infrastructure fund as a fund for us after privatization. We should be able to invest that fund in capital expenditure, that such as roads, airport, water dams, and energy. So that then it, and you saw he explained it well, to have an intergenerational kind of wealth investment that can benefit future generations. Two things, sovereign fund, wealth fund, and the infrastructure fund collectively is going to receive resources for the infrastructure fund from the privatization resources, from the sovereign wealth fund is going to get it also from our minerals and other natural resources, and we should be able to invest it so that it can help us in the future and reinvest those resources and use them to build our country. So first of all, we must thank the president because he is not basing it on taxes, the normal tax collection. He is thinking forward. There is a planned privatization of government parastatals and so forth. The law was passed. Now the president is telling you that this money is not going to be wasted and spent in petroleum, salaries and so forth, what we call recurrent expenditure, but it's going to do capital investment.
The speech of the president, it was good, very good. It inspired many Kenyans. I think we are very happy with today's speech with the President William Ruto. He is the first president to make sure that money goes to Mashinani. And indeed, the money is there as we speak, even in my constituency. I'm happy to announce that there is electricity that is going on. I was impressed with the president's speech about the toll carriage road from Nairobi to Eldoret to Malaba, because we have been having many accidents. We have lost lives there. And I am sure with the president's pronouncement on those roads, putting the toll, that is a plus to the president and people of Kenya, Western Kenya and Nyanza are going to be happy.
First of all, as a leader, a deputy party leader of ODM, I'm very disappointed with the speech because we in ODM expected that he will address the issues contained in the 10 points agenda, which are very, very valid issues that affect ordinary Kenyans. For example, the issue of abduction, extrajudicial killing, the issues of fight against corruption, issues of historic injustice, issues of reduction of public debt, issues of NADCO. He never touched that. And we expected that this being the first presidential debate speech after the death of Raila Amolo Odinga, he would take this opportunity to come and talk to Kenyans about the issues contained in the 10-point agenda that he signed with Raila Amolo Odinga. So as a party, we are a bit disappointed on that. Secondly, we expected that this being the first address to joint sittings of the two houses, we expected that he will give a 1-minute silence for Raila Amolo Odinga, who was one of the longest serving members of parliament and an important political figure in this country. He never gave that opportunity. He never discussed anything about Raila Amolo Odinga. And we thought that presidential speech was full of futuristic issues, ambitions about what he intends to do in future.
Hao ni viongozi ambao tulizungumza nao moja kwa moja kuhusiana na hiyo hotuba, lakini lililojitokeza zaidi ni kwamba Rais William Ruto katika swala la ufisadi na sababu kuu ya yeye kuamua kukua katika broad-based government, it's the 10-point agenda. Mpaka wakati huu labda tuseme moja au mbili ndizo zimetekelezwa. Umemsikia Osotsi akilament pale kwamba ndio hivyo, lakini nikamuuliza, what are you going to do about it? Akasema tutaona kama baada ya muda tutalizungumzia na kuhusiana na hilo kupitia ile kamati. What do you think of Corruption in this country. Najua ni kitu ambacho Rais William Ruto wengi wa Wakenya walikuwa wanatarajia angeangazia kwa kina. Manake tunaweza kukusanya ushuru zaidi, tukakopa zaidi, lakini matumizi ni kitu ambacho kila Mkenya ana swali dhidi yake.
Kwanza, before I talk about corruption, my friend here was saying that on our way to, Raila Odinga said that on our way to Canaan, we've met Mamba kwa mtu. So on our way to Singapore, we've met Mamba kwa mtu. And he's saying that that Mamba probably is corruption, right?
Oh, actually, the biggest part,
Tribalism.
I said tribalism. But me, I tend to think, I'm a disruptive thinker, by the way.
even corrupt.
So you'll forgive me. But I tend to think that Mamba is the president. Yeah, forgive me for that, though. But here, your question about corruption.
Oh, no, no, no. You have to give a reason why you think so.
Yeah. I'll give a reason.
You're saying our president is the crocodile.
Yeah, I'm saying the president is a crocodile. The president has the mandate, okay?
Lazima utupe.
Because he needs to give political goodwill in the process of curtailing corruption, okay? The president needs to ease his grip on parliament, okay? Because if you see the president go to parliament, go to the National Assembly to give a speech, and then he takes a break and drinks water, then people clap for that. What does that tell you?
Yesterday President William Ruto actually alisema bunge la 13 limemwezesha pakubwa sana katika kupitisha miswada muhimu ambayo inasaidia taifa hili.
I am getting there. Hizo miswada muhimu ni zile zenye my brother here was trying to say about trying to privatize KPLC na zile za nini za Cybercrime Act.
Cybercrime,
Hizo ndo miswada muhimu.
NLC.
I'm just asking him, not you, just in the context of the conversation. Because most controversial bills have been passed through these times as compared to any other time in the dispensation of the political dispensation of this country. Sasa, kama anasema ni hizo ndio mswada muhimu, are they progressive or they are retrogressive to this country? These are the questions that we need to ask ourselves. If we are actually sure that we want to get to this Singapore. I was reading the New York Times, I think it was the day before yesterday, when they were giving their idea, it was about Kenyans living in Saudi Arabia or Qatar or something. And they were saying how these people are suffering and the country is benefiting on the money they send back. Of course, you know how taxes, the money is taxed. But there, they are being mistreated by their bosses. The salaries delay at some time, at some point. Wananchi wenye wako hizo nchi za Waarabuni wanateseka, but the president says this has been a very good avenue because it has helped us increase our revenue in that sense. That is not the core cornerstone of becoming Singapore. Singapore, at independence, they did not escort their citizens out of their country to go and provide labor for certain country for development. We need that labor here more than anyone. We don't have to export labor from China to people who could be maybe wanamwaga tarmac kwa our roads. We don't need to export that labor. If the president is genuine on us being Singapore, what are his long-term goals on solving the problem of unemployment? Is it Nyota? Nyota that is there that stops people who, it is given to people who are not proceeded to universities. It is given to people who finish their studies at Form 4.
But kumbuka, we have them in majority in this country.
Do we?
Yes, they are.
How many graduates do we have in
We have graduates, but also we cannot discredit that we have.
So the only thing we say, it is co-equal, okay?
Yes.
Because we have so many, our country produces almost 4 million graduates every year. Yes, so it's co-equal. And again, is that a long-term goal? Okay? Is it a long-term endeavor to solve this problem of unemployment? Okay? These are the things that we need to be discussing. We are sticking on issues of tribalism.
Yes, we have a shida ya tribalism katika nchi yetu. But again, looking at it on the flip side, if, for example, I am, the reason why devolution was brought, because devolution has tried to solve some of the historical injustices, but it has no political goodwill, okay, most of the times, to achieve what it is supposed to achieve.
Yes.
Tribalism is a facet of growth for this country. It is something that is systemic.
Yes.
Imekuwa, kuitoa itakuwa ngumu, and it is something that is already there. Here is why I'm saying it is systemic. Ukiwa katika jimbo lenyu, in your county, for example, I'm from Homa Bay County, okay? Who do I vote as governor?
You know very well who you voted.
Yes, someone who is from Homa Bay County, right? Who do I vote as senator? The same person who is from Homa Bay County, right? Who do I vote? If you check all that group, it is telling you that when I'm in Homa Bay County, the person mostly I vote in this county is someone who is from this county, because this is the person who knows the plight and the problems of people from this county. It is very unpopular, by the way. Yeah, because you are allowed to go and in this country, you're allowed to register anywhere and be elected anywhere. But if I'm from Kirinyaga, it would be close to 1% for me to vote for someone, to vote for Justus who is from Kisumu and is vying here in Kirinyaga. So that's why I'm saying tribalism is systemic, okay? It is not provided for. It is not something that we, but it is systemic. It is there in our systems. So we should not put a lot of emphasis on killing it, okay? At the moment, because we have far much bigger issues. I'm not saying it is not an issue. It is a very big issue.
Don't you think it's an issue?
But, yeah.
Manake wakati mwingi unapata kama tuseme when we are fighting corruption, I would like to say that zinakuanga intertwined.
Yes.
Manake ni mara nyingi umeona mtu amekosea na leaders wanatokea pamoja na wananchi na wanasema huyu ni mtu wetu, achaneni na mtu wetu.
Yes.
Don't you think ina propel even far much better katika swala la kupigana na ufisadi? Unapata it's a stumbling block katika kupigana, manake huku chini ni systemic, tunakubaliana katika masuala ya uchaguzi haswa mashinani, lakini ikifika hapa juu ambapo resources zipo, the 80% ama 75% of the national cake inabakia, ndiko kuna hao watu ambao tunahitaji wote watoke from all the tribes, lakini unapata kidogo ni wapo ni kutoka baadhi ya makabila like it is today.
Yes. Yeah, yeah. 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 Yes.
Umekuwa ukisikia viongozi wakizungumzia hili kabila lina wengi katika serikali, hili halina. Na pia ikifikia katika masuala ya kupambana na ufisadi unasikia achaneni na mtu wetu. To an extent mwananchi anachagua mtu unajua kabisa huyu mtu hafai kuwa katika ofisi, lakini ni mtu wetu.
Yeah. True. It is something,
Kwa dakika moja ndio nimshirikishe Justus.
normally, it is something that we need to fight thoroughly. That one I mean. But I'm saying at the moment, we have serious issues to really work on. Because the reason why devolution was brought is because ni kwa sababu serikali inaitwa, it was just for diversification, so that a lot of money is not given to one facet and another, and maybe one community is suffering on that process, or one place is suffering. So the bigger problem here, okay, tribalism is number two. The bigger problem here is affecting the tenets of devolution, okay? Because in as much as we need, we are given, it is latitude 15 to 35%, okay? Which you can give up to 20%, si ndio? Ndio sababu hii maendeleo ienee katika nchi mzima.
Na hapo ndio Wakenya wengi walisema utilization of our funds.
Yes.
Hapo ndio.
So the thing that needs to matter is political goodwill in executing what is provided for in these institutions.
Justus, wengi wa Wakenya wanazungumza. Actually kuna mtu anasema this speech was so disgusting because he's trying to make us feel good without making us good. Huyo ni Mkenya mmoja katika ukurasa wetu anasema vile. Ninajua umewasikiza viongozi wengi wa viongozi ambao niliwauliza swali la ufisadi hiyo jana, Walikuwa wanasema, "Oh, that is a social problem," na wengine wanasema ni kitu ambacho rais ameanza tayari kupigana ufisadi. We all know from where we are seated, away from the big expenditures we have as a country, kuna shida kubwa ya ufisadi. Na nikawa nikiuliza baadhi ya viongozi, mmeketi katika hili bunge ambalo Rais William Ruto alisema pia limejaa wafisadi, na sio bunge, tuseme idara zote zimejaa ufisadi, na ni kitu ambacho sijui kama aliamua kukiangazia ama alikiacha kwa siku nyingine kukiangazia.
Na ndio maana nilikuwa nasema kuambia one of the major issue yenye gurudumu tunastahili kusukuma saizi ni ile siasa yenye issue driven na inafanya institution kufanya kazi. Wakati institutions zinafanya kazi, tutakuwa na accountability, utakuwa na parliament yenye inafanya oversight venye inahitajika. Leo parliament imepeana mamlaka yake. Juu unazungumza kuhusu ufisadi. Ufisadi inatokanga wapi sasa kwa serikali? Angalia hizo maparastatals. Leo tumepatia executive ruhusa ya kupeana hizo maparastatals, anauza kwa pesa yake, amene kwa bei yake anataka. Na swali kubwa ni wanauzia nani? Juu tumezungumza wakati ile, tumezunguka wakati ile tukitafuta Adani, tujue Adani hasa ni nani hapa Kenya. Na uliona Adani yako na sura mingi sana, ingine inakaa kama sura ya nani na sura ile mwingine, na mtandao imetuonyesha sura ya hawa wote. Na tukichunguza vizuri hizi pesa zote zenye watu wananyang'anya nchi yao, hapo ndio sasa normally I appeal to true love and patriotism of our country and true leadership. A good leader katika lugha ya Kimombo serves the people, makes them great, lift them up and make them better than what they were. But a bad leader sacrifices them, fleeces them. Instead of feeling them, they do the opposite.
Yes.
Na ili tuwe na uongozi mzuri, na ndio hiyo swali lazima tujiulize kama generation, tunataka propaganda za PR ama tunataka uongozi? Juu yenyewe tuna uwezo ya kupita hata kina Singapore. Zile rasilimali, I mean, the resources Kenya iko nayo leo. Leo unaongea kuhusu chai, anasema ati huu mapato imeongezeka. Unajua chai peke yake yenye Kenya inauzia yenye inauzia British. British haina shamba la chai, na Kenya make average of 1.8 billion from tea per year. Na unajua British inatengeneza ngapi? About 4.6 billion kwa ile chai ya Kenya wamechukua wakarepackage na shamefully inarudi tena inauzwa mpaka huko na inakunywa na Wakenya.
Mpaka wanaweka sachets.
Kahawa yenye imechukuliwa hapa Kenya inaruhusiwa akina Starbucks. Do you know how many billions they make on top of us? Traore leo alipoingia uranium ile ya Burkina Faso walikuwa wanapata kitu kama 1.83 billion per annum. Akanyima France, akanyima Western. Now they are making over 800 billion annually from their own mineral resources. Sisi shida yetu ni uongozi, na wale wenye wako pale ni watu wenye wanaongozwa na tumbo, wenye tunaita tumbocracy. Hawana feeling. Wanawezaje kupatia justice kama mkono yao imejaa damu, inateremka kila mahali? Wangapi wetu wako hapa 6 feet under? Sisemi wanajua wenyewe kwa wenyewe. Wetu sisi Gen Zs tumekaa nao, umesimama nao kwa barabara, wewe tumekutana na wewe kwa barabara tukilia vijana wetu, watakupatiaje haki wakati mfuko yao ina bust na loot? Angalia mfuko yao, hata wanamwaga kila mahali, wanakwambia mimi saa yangu ni milioni ngapi, na hataki kujua. Wakati ukirudi reality, wanafunzi wako nje, capitation ijafika, lectures wamegoma, wanataka tu kuongezewa 1 billion on top of the 6 billion. Na wale watoto wenye waliingia university, Elizabeth, mchango ya kuingiza mtoto chuo ya chuo kikuu hapa Kenya, wazazi wanaonea, wanauza ng'ombe, hakuna kitu wanabakisha. Nimepatana na mwingine anasema, sasa mimi nilipatia mtoto wangu yote, hata nauri sina, na amerudi anataka kurudi na kuja kuniomba nauri ya kurudisha.
Mbadi alisema kwamba we have to be realistic na tujue kwamba itakuwa vigumu kusustain free education in this country.
Bad leadership. And all hizi ameanza, na mimi nampatia onyo. Akianza hivi Asiseme, asilaumu Gen Z watajitokeza wapi. Juu mara mingi yeye ndiye anaongezanga mafuta kwa moto. Akianza hivi anaanza kuchosha, I mean, ku incite Kenyans. Juu Wakenya wataanza kujiuliza maswali za intellectual questions. Na wakianza kujiuliza, they will keep him accountable. Kama wabunge wamekataa kukuweka accountable, wabunge wanasema ndio tufanye privatization, tuweke sovereign fund, tuweke wealth fund. Eh? Wanasema bills zilipitishwa lakini sasa zimeenda kotini. Set loose and chase. Eh? Unashika alafu unaachilia, unakimbiza, unajifanya ni wewe unakimbiza, lakini wewe ndio umeweka loose. Alijua hizi bills zitapita na anakuja na kupatia hope. Kesho ukimuuliza atakwambia si zile bili zilishindwa na nini kotini. Ni kuchezea Wakenya. Au Wakenya wanachezea, especially our generation, we don't have time to waste. Na ndio maana utaona kesho Gen Zs wamejimobilize tena, wametoka, and they'll be demanding their rights. And woe unto those people who have an opportunity na wanalalia nayo, wanacheza nayo, wanafanya hizi propaganda na viraka, vitimbi na hizi vitu wanatuonyesha kila saa. Ati hope, false hope, hope deferred, hope deferred makes the heart sick.
Kila siku Justus,
That is Proverbs 12, verse 13.
kila siku Justus, Eric na Joel, Wakenya ulia kuhusiana na bad leadership, and then you seated ukishangaa ni nani anaikanga hao viongozi hapo?
Well,
They just walk in.
political process, wacha nijibu kwa sababu ya mimi ni kiongozi wa chama and I deal with these guys, nakutana nao kwa kila siku. Na nilianza nikisema siasa mzuri, uchumi mzuri. Siasa mbaya, uchumi mbaya. Ili tuwe na siasa mzuri, we must have democratic space yenye hata political parties sio vyama ama nyumba ya mtu yenye anaenda pale anapanga nipatie watu wa kwenda kufanya kazi nayo, eh? Na wakienda kwenda kufanya kazi nayo wanasahau kazi ya wenye wanastahili. Actually, they have completely neutralized our constitutional provision. Oversight ya parliament sasa imerudi ni watu wa kunifanyia kazi. Ndiposa unaona bills zinapitishwa, unashangaa kwani parliament walienda wapi? Kwa sababu viongozi wenye wamekuwa na empowerment. Saizi hata tukiaddress political parties funding, in good democracies unapata zile vyama venye vinainuka zinapewa chenye inaitwa affirmative action. Unawafund zaidi ili zifike level moja na wale wenye wamekuwa established. Shida hii tulio nayo hapa nchi, zile established siasa zenye ziko na pesa zenye zinaendelea kuiba ni wale wenye wanacheza mambo ya ukabila na ubinafsi and populism. Na wale vyama venye wako na ideology bado wana struggle trying to fund themselves and they don't have proper mechanism to bring equity. Ndio maana tukirudi kwa election utashangaa zile vyama vizuri zenye kuna ideology mzuri zilipotelea wapi? Unaona pale watu wa tribals wamejilainisha tena, mtu anapigania tribe yake, na mwishowe tutapata na parliament, tutakuwa na parliament yenye iko lame duck, inapigia inaimba I mean, kwaya kwa rais. Na jana uliona wao wenyewe wakisimama kuliko waulize maswali, wanasema two term, wanaimba.
Kumaanisha hao viongozi, we need to go back to mwananchi. Hapo pia kuna shida when it comes to civil education.
Hapo ndio sasa tufanye sensitization kama programs kama hizi, tuhakikishe tume sensitize wananchi na wamechukua that sovereign authority. Kama hawezi tumia through delegation, they exercise it directly.
Niruhusu niingie katika baadhi ya viongozi waliozungumza kabla sijakwenda kwake Eric na Joel kuhusiana na hayo hayo. Nina dakika kama 3 zimesalia ama 4. Ninajua kuna viongozi wa Mandera ambao jana ama wa Northeastern ambao walikuwa wamechacha zaidi baada ya Rais William Ruto kuzungumza, na wakawa wakisema katika kuangalia kwa ukaribu hamna chochote ambacho hata kinahusu Northeastern region, even in the 21 roads ambazo walikuwa wamezungumzia kuhusiana na kuzipanua, kuziweka mpaka lami na miongoni mwa mengine.
And I'm seriously disturbed that in his speech, Northeastern still remain marginalized, nothing substantive. He has talked of a lot of goodies for the other parts of the country, nothing for Northern Kenya. Drought is looming in Northern Kenya. He did not address himself to drought. He talked of a lot of economic progress, investor confidence, Kenya being ranked as the sixth economy in Africa, fiscal discipline.
But the real concerns for Kenyans today is liquidity. Do people have money in their pockets? And that is the thing Kenyans want to know. Yes, flour has come down, the price is okay, but do we really have money? Is there any liquidity?
Speech covered most of what the president has achieved, but Northern Kenya was really missing out from the achievements the president has mentioned. He has mentioned several roads, dual of several roads and major infrastructures in terms of roads. None was from Northern Kenya. He has mentioned several dams. None was from Northern Kenya. He has talked of agriculture in terms of coffee, sugarcane, all other sectors of agriculture. But when he came to livestock, there was nothing substantial on livestock. Actually, the figures he gave are not figures we really feel they are true. He talked of 2.5 million. We left while he was speaking in protest because we feel we have been left out in the presidential speech and the government achievement.
Jana hao viongozi nakumbuka wakisema kwamba endapo Northeastern is not part of Kenya, wapewe hata nafasi wajitenge. Na nikawa nikiuliza mmoja wao wakati ambapo rais alikuja akasema barabara ya Modogashe, barabara sijui ya wapi, barabara ya kuelekea, you were so happy. Lakini wakati ambapo ametaja maeneo mengine, he isn't a president, wakawa wakiniambia hapana, tunahitaji zaidi. Nilikuwa nikifikiria kauli kama hizo wakati ambapo ninajua kila eneo linahitaji maendeleo, huo ndio ukweli na tuwezi kurudi nyuma, lakini ukiangalia kwa ukaribu, nina dakika 3, kila moja dakika moja moja. What is the way forward kuhakikisha kwamba we have development and at the same time we are running the country?
Mimi naweza kusema kuna swali uliuliza, viongozi ambao tunachagua kisha tuna lament wanatoka wapi?
Lament
Wakati mko wakora 10 na padre mmoja, na hawa wakora wanasema wakati wa uchaguzi umefika, na mkora mmoja ama wawili wanajitokeza wanachukua kiti. Kura moja ya padre haiwezi kusuluhisha tatizo ya wale wakora 10. Sasa sisi amongst ourselves as a population, we volunteer the worst people to lead us. Yaani kama kule kwetu yeyote ambaye anaitwa wang'ombe, wabuchari, wang'ondu, yani ile profession yako ndio sisi tunapenda. We don't, tunachagua ile ambayo inakaa wa marato, ile inakaa ina limp.
Wamaratu.
That is what we take and we take to parliament. And that is why you see for the first time we have a parliament, tuna bunge ambalo haiwakilishi wananchi. Tuna bunge ambalo linawakilisha rais. They are representatives of the president, but not representatives of the people, even though they were voted in by the people. Sisi wenyewe tujiangalie ndani. Daktari atakuja kugundua siku moja atapoenda kuomba kura kwa ground ya kwamba hawa wananchi ambao wanatetea sana, baada ya kuwazungumzia wanakuuliza umetuachaje?
Kwa swali hilo hilo amelia kuhusiana na wote wanataka maendeleo, but exactly what do we do? Manake President William Ruto has a country to run na anajua kabisa ni lazima kila eneo lipate what they deserve.
The first thing is we have to cut our coat according to our size. We have perennial problems that the citizens of this country are facing, irrespective of tribe, irrespective of where you come from. That should be the first priority. We should give such chanzo cha kwanza. Then now what we have that is left after that, we should find a way of distributing. And the best way that I said is through devolution. That is what comes first, okay? That 15 to 35%, they should, because there's no ministry that is disadvantaged by intellectuals who could do the math properly and find out that this is what is needed at this point and this is what is needed, and then advise the president accordingly. But there is need to have political goodwill so that we can achieve this. Ya mwisho, najua you are not coming back to us. We also have to apportion blame. Unajua, wananchi as their part in this. Every year since 1992, you'd hear people say, we've elected so and so, he came, then you elected him, okay? So before electing someone, do your due diligence.
Make sure that whoever it is that you're bringing to these positions, they qualify to lead you in such paraphernalia. Because Chinua Achebe once said that Eneke the bird nowadays patches without, flies without patching, because the hunter has taught himself to shoot without missing.
Okay. Nimekusikia na Wakenya wamekusikia. Niko kwako, kauli yako kuhusiana na hayo and our way forward.
Avunaye asipopanda ni mwizi, ni methali ya Kiswahili. Mimi kama kiongozi na kinara wa Justice and Freedom Party tunatetea Wakenya ya kwamba mishahara haipaswi kutozwa kodi. Kodi itozwe kwa vitu kama utajiri, rasilimali, ardhi, faida za makampuni, bidhaa za anasa na sekta kama kimikati. Na wachana na mishahara ya wananchi. Huwezi kudouble tax. Kwa Kiswahili tunasema huwezi kumchuna mbuzi yule yule mara mbili. Na ukiweza kupatia wananchi nafuu, na nasema hii kwa sababu kuna nchi zenye they don't tax wages na hawako standard moja na Kenya. Si anataka kusema kufika wapi? First world. Angalie akina UAE, angalia akina Qatar, Saudi Arabia, kwenye anauza vijana wetu wakipeleka huko, they don't tax wages. Don't tax Kuwait, Bahrain, Oman, Bahamas, Bermuda, Cayman Islands, kwenye wanaficha pesa zao, our tax wages ya wananchi. Na ukipatia wananchi nafuu, najua wewe mshahara yako inaenda karibu nusu. Juu anayevuna alipopanda ni mwizi. What is doing is forced labor. Ndio anafanyisha Wakenya baada ya kushindwa kumanage zile jukumu zao kwenye wanastahili kutoa pesa, wamerudi tena kwa wananchi. Na leo bado hawana adabu. Wanakuja tena na promises na policies zenye narudi tena kwa mfuko tu ile ya na mshahara ya mwananchi.
All right. Ehe.
Mshahara haifai kutozwa kodi.
Asanteni sana Eric Mungai, Joel Oluoch, Justus Juma, wote kwa pamoja kupata nafasi kuzungumza nasi siku hii ya leo katika awamu hii ya Mustakabali wa Taifa. Nakomea hapo. Jina langu Elizabeth Mutuku, nitarejea hapa dakika kidogo zijazo kuhakikisha kwamba ninakujuza yale ambayo yanajiri katika kaunti zote 47. Usicheze mbali.